Ya kuweza kufika hapa. Tunapofika katika nyumba ya Mungu, huwa mara nyingi naangalia pia hata sura za watu. Ukiangalia sura ya mtu unaweza ukapata pia hata ndani ana nini kwa kuiona ile sura. Watu wengine wanakuja, unaona kabisa ana uchungu, hata wakisimama, hata wakiimba, yeye anashindwa kuimba, anashangaa shangaa. Haijalishi mzee au kijana. Mzee anaweza akakaa kwa uzee wake hawezi, akapiga makofi. Unamwona tabasamu, anamshukuru Mungu, anamtukuza Mungu, asante, mimi niko hapa. Wengine hawakupata namna. Lakini wengine yani unaona yupo lakini hayupo. Yupo kanisani, yuko hapa Kwembe hapa tuwepo. Naona mwingine kama hayupo. Amekaa anashangaa shangaa, yani unaona kabisa mawazo yanapanda, anapanda milima, mabonde anashuka, hayupo hapa kanisani. Na kijana tu ana nguvu. Karibu nimnongoneze pale pale shule, sema hebu naona wale 1 2 3 pale unaona? Wale mbona vijana, kwa nini wa zamani? Akiroho akasema acha, ukitaka kulisema simama useme kwenye madhabahuni. Tunapokuja hapa kanisani tunamwabudu yeye. Si waliimba hata vijana, Bwana umeturuhusu sisi tukuabudu wewe tukutukuze. Utakwenda kumtukuzia wapi kama usipomtukuza hapa? Kama usipofurahi hapa, utakwenda kufurahi wapi? Mungu atusaidie katika maisha. Tunapokuja kanisani, Roho Mtakatifu anapofanya kazi kule nyumbani, Roho Mtakatifu anaanzia kazi kule nyumbani kukuamsha, toka toka, leo ni Jumapili. Leo sio Jumamosi. Jumamosi ni jana ulikwenda jumuiya kama umejaliwa, lakini wengine hata jumuiya wanahesabu. Lakini natakiwa pia hata zile jumuiya tuzihesabu, tujue kwamba mimi leo ni Jumamosi, lazima niende jumuiya. Hata mimi wakati mwingine nasema leo ni Jumamosi, lakini zoezi linaanzia hapa. Saa 12 yangu ianzie hapa kwenye jumuiya. Unajitahidi, unaamka, unakwenda. Sehemu nyingine inakuwa mbali kidogo. Unaweza ukaenda kwa gari, unaweza hata ukaenda kwa pikipiki. Lakini inakubidi kwa sababu ya nini? Patano. Patano la kukaa na Mungu, la kuzungumza na Mungu. Kichwa hichi cha leo ni kwamba tuna vichwa viwili kati ya kimoja. Kwamba tumetangaziwa hii Jumapili ya leo ni Jumapili kabla ya ile inayokuja ya Pentecost ya kushuka Roho Mtakatifu. Lakini pia ni Jumapili leo tunakumbuka CCT, umoja wetu wa makanisa ya Kiprotestant. Pro sisi tuliotoka kutoka kule kwa Roman Catholic. Sasa tunaofuatilia, lakini ukitoka ukiacha wale wa Pentecost. Halafu baada ya hicho kichwa hicho cha umoja, tukikumbuka habari hizo za sisi tuna umoja pia huo, anasema Mungu husikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu husikia maombi yetu. Anasikia maombi yetu tukiwa pale nyumbani, hata ukiwa chini ya uvungu, Mungu huwa anasikia. Anasikia maombi yetu tukiwa wawili. Si hata neno linasema popote pale wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, nami nipo katikati yao. Sembuse sisi hapa tuko wengi mno, anasikia zaidi, tunakwenda kwa pamoja zaidi. Tunapokuja kanisani ni mahali kwa kumwabudu yeye. Acha ule ustaarabu mwingine mwingine. Lakini unapofika hapo unasema Mungu asante. Mtukuze yeye, mtukuze yeye. Tena Bwana Yesu anasema nitwisheni mimi fadhaa zenu, fadhaa mlizokuwa nazo nyinyi mnitwishe mimi. Sasa wewe unakuwa na wasiwasi gani tena hapa kanisani? Unakuja kwenye madhabahu yake takatifu Kwembe, unakuja kukutana na Mungu rasmi. Tunakwenda kuzungumza na Mungu, kuomba. Kuomba tumesema hapa usikie maombi yetu. Kuomba ni kuzungumza na Mungu ukiwa peke yako, ukiwa mahali fulani kwenye kimkutano, na tukiwa hapa katika madhabahu yake kanisani. Tunapokuja tunazungumza na Mungu, tunazungumza na Mungu katika hali tofauti tofauti. Tulipoingia baada ya kufungua, tumezungumza na Mungu kwa nyimbo. Mimi nimebarikiwa sana kwa nyimbo mbalimbali. Wengine wameimba hapa nikiwa peke yangu, Bwana siwezi mimi nitaanguka. Wengine Yesu jamani ndio mwokozi wetu, huyo hatuna jina lingine tuliopewa isipokuwa la Yesu. Vijana wameimba habari ya kujinyenyekeza. Tunajinyenyekeza. Yaani kujinyenyekeza ni kule ndani kusikia, sio Tunakaa naye, tunapeleka maombi yetu. Tunapozungumza na Mungu, tunapopeleka maombi yetu ni kama ile sala. Bwana Yesu, wanafunzi wake walimwomba, tufundishe Bwana tunapotoka, akawapa hii sala ya Bwana. Kwanza, Baba yetu ulio mbinguni, kumtukuza. Tukuze Mungu. Na kama nilivyosema, sisi tulioingia hapa kama kundi tunakuja, tulianzia kwanza nyimbo zilizoimbwa. Kila uwimbo ulioimbwa na vikundi hapa, wameimba kwaya kuu, wakaimba vijana, wakaimba wakina mama, wakaimba wakina baba. Kila wimbo ulikuwa na maana. Kila wimbo nimejaribu hapo kunoti noti kidogo, lakini niliona zina maana. Yaani ile kama ni kusikiliza na kukaa, tungesema amina tunaondoka. Maana hawakukosa kitu cha kumtukuza yeye kama Mungu, za kutubu, tusamee makosa yetu, na kuona kabisa kukiri wewe Yesu ni Mwokozi wetu, hatuna tena jina lingine tuliopewa isipokuwa la Yesu tu. Yaani wameweka kila kitu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo unapokuja huku uwe makini pale unapoanza, unaanzaje? Msingi wako unakuwaje? Nini kilichokuleta hapa? Ni kukaa wewe kuongea na Mungu. Unaongea na Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya nyimbo, katika nyimbo, kwa njia ya sala, kwa njia ya toba. Na wengine huwa wanachelewa hata ile toba yote inatoka, ile msamaha wa dhambi wako huko bado, labda anahangaika poda haijakolea, labda anahangaika nywele haijakaa vizuri, labda nguo nyingi zinamtingatinga, hii hapana. Unajua inafika Jumapili ile ulioiweka jana, pengine unaona kwa nini nisivae hii? Shetani anakupa uvae nyingine. Kumbe ile ilikuwa imetosha tu, ndefu, kubwa, pana, nini nzuri, lakini nakwambia tafuta nyingine bwana, ili uweze kuchelewa kanisani. Tunapokuja tunakuja kuongea na Mungu, tunakuja kuzungumza na Mungu. Kwanza tukimtukuza yeye kama alivyoanza, Baba yetu uliye mbinguni, yuko mbinguni, lakini anatusikia. Mungu husikia maombi yetu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje kwetu, mapenzi yako yatimizwe huko duniani.